Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Yanga kuwasajili nyota wawili, mmoja akiwa ni raia wa Zambia, mshambuliaji ambaye kwa sasa alikuwa akitumikia timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, Lazarous Kambole. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na Yanga kukamilisha usajili wa Stephane Aziz Ki mwenye uraia wa Burkina Faso ambaye kwa sasa alikuwa akitumikia ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Nikianza na taarifa ya Lazarous Kambole, kisha nitaenda masuala ya Aziz Ki jinsi yalivyozua taharuki na maneno mitandaoni kwa zile picha ambazo zilitrend kuanzia siku ya jana zinazomuonyesha manager na mama mzazi wa Stephane Aziz Ki akiwa na Engineer Hersi Said ambaye ni mjumbe wa kamati ya mashindano lakini pia na mjumbe kamati ya usajili ndani ya Yanga. Nikianza na taarifa za usajili wa Lazarous Kambole mwenye umri wa miaka 28, taarifa iko hivi. Privadinho ameposti taarifa inayohusiana na Lazarous Kambole kusajiliwa ndani ya Yanga. Nisema hivi, tetesi zinasema Lazarous Kambole mwenye umri wa miaka 28 ataingia nchini Jumanne kwa ajili ya kukamilisha mazungumzo ya usajili kujiunga na Yanga Sports Club kama kila kitu kitakwenda sawa. Taarifa ndivyo ilivyo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Aziz Ki na taarifa zilizozuka na kuibuka jana katika mitandao, na baadhi ya wachambuzi wakawa wanapinga swala lililo trend siku ya jana, na wengine wakidai kwamba hizi ni mbinu za kiujanja Yanga wanazozitumia, hasa huyu Engineer Hersi Said ni kama anajipigia kupuo hivi aweze kupewa urais ndani ya Yanga, lakini masuala ya kumsajili Aziz Ki ni kama bado sana. Na hao ni baadhi ya wachambuzi ambao wamezungumzia swala hilo. Haji Sunday Manara amekuja kuwajibu huku akizungumzia swala hilo kwa kina zaidi. Anasema hivi katika ukurasa wake wa Instagram, kaposti picha ya Engineer Hersi Said na chini kaka caption anasema hivi: katika kundi la Watanzania lipo zezeta moja eti linataka tumthibitishie yeye kuhusu usajili wetu. Yeye ni nani nchi hii? Ana uhalali gani special? Ana historia gani na football ya nchi hii? Kasomea wapi huo uchambuzi au uandishi? Anajua hata ndege kubwa za ndani zinafananaje? Hata passport anayo hadi tumthibitishie mambo ya kimataifa kwake? Anauliza. Keshawahi kudili na mchezaji gani foreigner? Jana yeye na wenzie hakuna kwamba jana yeye na wenzie huku wamesimama dede studio walikuwa wanalalamika eti mimi namgombanisha na wanayanga kwa kuchochea chuki, na akatuma makala kibao za mazuzu wenzie kuonyesha mimi namuonea. Haya sasa jana hiyo usikute, haya jana hiyo hiyo usiku kaandika nini? Kaonyesha chuki ya waziwazi kwa Engineer Hersi na kusema eti hana maadili, yani muuza dawa za mitishamba za Dhakal awe na maadili kuliko technician Hersi Said, mtu ambaye ashawahi kupost Instagram kwamba alianza kupiga geto toka utotoni, leo aje kutuelekeza sisi kuhusu maadili yenyewe. Au kidogo ni maneno makali ambayo najaribu kuyaweka sawa yaeleweke. Ni maneno ya Haji Sunday Manara akizungumzia tofauti iliyopo kati ya Engineer Hersi Said na Jemedari Said na usajili ambao unatajwa huku ukiwa ni usajili wa Stephane Aziz Ki. Basi nitaomba niendelee. Anasema hivi, kiufupi Yanga haina muda wa kumprove mtu wa mtaani. Zuzu aliye flow kupata nafasi ya kutukana watu studio, inajenga klabu yake kwamba inajenga klabu yake kwa maendeleo yake wenyewe na inajua vema taratibu za kimkataba na matakwa yake. Mtu huyo huyo ndiye aliyesema Djuma Shabani hawezi kucheza timu ya Yanga. Jana kaleta uzwazo mwingine. Katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma ameandika makala zaidi ya 100 negative kuhusu Yanga na viongozi wake. Lipi litushangaze leo? Uzuri wake zote tunazo, tunaendelea kumkedishia tu. Na kesho ni fursa yake kukaa studio ya watu kutuponda na kutafuta huruma ya wenzie mtaani, ila ajue Yanga ni taasisi kubwa nchini na haina watu wajinga. Nimalizie kwa kufunga huu mjadala huku nikiwaomba wananchi tumpuuze, na akiandika na kusema lolote baya kuhusu Yanga na viongozi wake tumwache tu, kozi yeye ndiye Ndio ugali wake na pia njia ya kupata followers na likes, akizitumia hizo likes kuambia wanaompa matangazo ya zinaa kwamba yeye ni mtu maarufu mitandaoni, hivyo wanapaswa kumwongezea pesa. Tusimpe kiki tena, inatosha. Tujikite katika game yetu dhidi ya Coastal Union Jumatano insha Allah. Case closed at Kamil 88 at Yanga Sports Club. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumzia lile swala linalo trend mitandaoni, tofauti iliyopo kati ya Yanga na Jemedari Saidi ambaye amewahi kuwa manager wa wachezaji ambao wako ndani ya Yanga au ambao wamewahi kuwa ndani ya Yanga. Mfano kwa Metacha Mnata, golikipa wa Yanga alikuwa chini ya Jemedari Saidi na mambo mengine kadha wa kadha. Tofauti za Jemedari Saidi na Yanga na baadhi ya viongozi wa Yanga hazijaanza leo. Haji Sunday Manara akazungumzia usajili huo wa Stephen Aziz Kii, lakini pia na yale ambayo yanaibuka mitandaoni. Nadhani kila kitu kiko wazi. Huo ndio usajili ambao unatajwa hadi sasa. Lazarus Kambole kama mshambuliaji, Stephen Aziz Kii kama kiungo mshambuliaji. Habari hizi umezipokea vipi na unazungumziaje hiki alichokisema Haji Sunday Manara? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.